Jopo la machifu bandia limezuka Sumbawanga mkoani Rukwa na kutumia nafasi hiyo kutapeli watu sanjari na kusimika machifu kiholela maeneo tofauti mkoani humo. Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa Umoja wa Machifu mkoa wa Rukwa, Chifu Katata, akiwa ameongozana na wazee maarufu mkoani humo, amesema kuwa kuna utitiri wa machifu matapeli ila wanapitia migongo ya machifu halali.
Kuna utitiri wa machifu, yani niseme kuna machifu matapeli ila wanapitia migongo ya machifu. Hivi machifu Sumbawanga tuwe 100? Mbano kuna historia inayohusu machifu na sehemu za kukaa machifu zinafahamika, na ndio maana kati ya vitisho ulivyopata ulivyoniambia tu ID imekuja kwamba ndilo kundi la kundi moja, kampuni moja inaitwa Fikahem, ndo wamekuwa wakipita mitaani na kujitambulisha kwamba ni machifu, na ninajua ni lazima ndo walifika ofisini kwako akisema usipomaliza si kule Sikaungu nini, tutaanza kuwa ni kundi kutoka kwenye hii kampuni ya Fikahem. Mimi nafikiri wazee wangu hata pale mwanzo niwaambia kwamba ninyi si mnazungumza, yani unaogopa kwamba pengine yule Afrika, mimi hata kinifuata wananifahamu kwamba mimi ndio mwenyekiti wa machifu mkoa wa Rukwa. Ni kampuni ya Fikahem ndio tuna ugomvi nao, wanapitia migongo ya machifu yani tuseme maslahi yao binafsi. Sasa na kwa bahati mbaya wadau walio mbali wanakuwa hawajatambua, yani wamekuwa na udanganyifu mwingi, na ndio maana nilipofika ofisini kwako nilitaka nikuombe kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe umekuja hapa ni mgeni, hebu naomba tukae mimi na wewe kama kiongozi wa machifu, ikiwezekana na mwenyekiti wa waganga, tuzungumze mawili matatu kuhusu kampuni hii, kwa sababu kampuni hii tulikaa pamoja na tukapigana marufuku toka mwaka 2022 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Wangaba akiwa mkuu wa mkoa na wataalamu mbalimbali, tuliitana tukapeana majukumu. Akatoa agizo kwamba kwa kikao hiki cha toka tarehe 1 mwezi Januari 2022 kuanzia sasa, ninyi kampuni ya Fikahem kama nataka mjisajili kama Fikahem, machifu wabaki kama machifu, wajifanyie shughuli zao wenyewe, na machifu ndio watachaguana uongozi wenyewe, na machifu ndio wanashughulika na masuala ya kusimika. Lakini baada ya viongozi kuwa wanahama, kampuni hii imeanza kusimika machifu, na nafikiri nimefika pale ofisini kwako kufuatilia, nimekuta orodha ya machifu wengi mpaka si akina Chifu Changala, sijui nini, si Sumpachika, si nini, yaani ni utitiri pale. Machifu ambao tulishasimikwa kihalali hatuzidi 8 ndani ya mkoa, lakini mpaka sasa ukitathmini wanaokwenda kuripoti pale kwa ofisi ya DC yani ni zaidi ya 40 mpaka 50 sasa hivi. Na ndio lengo la kuitana hapa wazee kwamba mnisaidie ajenda hii, ili kundi ili la Fikahem limetoka wapi kuanza kusimika machifu mitaani hovyo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali ameadhimia kukutana na wazee hao kabla ya mwisho mwaka huu na kuwataka wazee hao kuwa dira katika jamii na kuwaongoza vema watu waliopo chini yao.
Ninaye hapa afisa tawala. Katika ile orodha yangu ya kukutana na makundi maalum, nianze na hawa wazee. Nianze na hawa wazee kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tujitahidi sisi viongozi kukemea kule tunakoishi. Ndio maana nimesema sisi tuwe dira kwenye jamii. Baadhi yetu wamekuwa wakitishia mpaka watumishi wa umma walioko huko chini. Lakini ninyi ndio mnatakiwa kuwa wazee wa busara wa kuwaongoza watu walioko huko chini. Kuna watu hapa wamejitambulisha, walikuwa watumishi wa umma, afisa elimu wa wilaya. Mzee ulikuwa nani, karani?
Mimi nimekuwa DC kama wewe.
Umekuwa DC kama mimi. Sasa usimuona bwana? Umeona mambo mazuri haya? Kiongozi yule. Lakini asingechukuliwa tu hivi hivi.